Kwa upande mwingine, sio wote, baadhi yao, na baadhi ya wababa wanaacha hela ya kutosha nyumbani, lakini sisi wakina mama tuna mambo mengi, tusifiche kwa mambo mengine tuyaongee, tuyaweke wazi. Kweli kuna wababa wanaacha hela ndogo nyumbani kwa makusudi, lakini kuna wengine wanaacha hela ya kutosha.
Kabisa.
Sio wote, baadhi yao nimeyaona, na ndio maana nimeleta kwako wewe unatuangalia na mimi mwenyewe wote tupone siku ya leo. Baba anaacha hela ya kutosha nyumbani, lakini sisi wanawake tuna mambo mengi, na kitu ambacho kinachotuumiza zaidi kwenye familia sisi wanawake, mikopo. Unaona, sijui unakausha damu, una kama ndoo, unaoya, sijui yani mambo chungu mzima. Hapo hapo akapita watu wanaouza vyombo, siwajui, wanauzauza vyombo mitaani, utakopa. Sijui kaja una kitu gani, unakopa. Hela ile iliyoacha baba mezani, saa nyingine biashara huna, sio wote, kuna wengine wana biashara zao wanajikimu, lakini kuna wengine biashara hawana, anategemea baba akishaacha fungu la pale chakula nyumbani.
Akapita. Ndo anaigawanya.
Mimi sijui mwingine hata laki anaachiwa kwa siku moja. Baba ana uwezo wake, anakuachia laki nzima, lakini ile laki utatafuta mboga ovyo ovyo utapika, watoto hawali wanavyostahili. Unaona, wewe mwenyewe watu utaonyesha, mara kuna mikopo, mara kausha damu, bado unadaiwa vyombo, unadaiwa si mwenye vitenge alipita ulikopa, si mwenye beseni ulikopa, mwenye vikombe ulikopa, kitabakia nini hapo? Mama mwenzangu.